Yangu ya Yesu.
We bless your name.
Tunalibariki jina lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen. Upako
Gives you what money can't offer.
unakupa fedha ambayo haiwezi kukupa.
Money can't buy healing,
Fedha haiwezi kununua uponyaji,
but anointing can bring healing.
lakini upako unaleta uponyaji.
Money cannot restore a falling home,
Fedha haiwezi karejesha nyumba iliyoanguka,
but the anointing can restore a home.
lakini upako unaweza ukarejesha nyumba.
You are here to receive that anointing.
Uko hapa kupokea upako.
This is your day.
Ni siku yako,
You are stepping out anointed.
utatoka ukiwa na upako,
You will go and do signs and wonders.
utaenda kufanya ishara na maajabu.
Let's get to the word of God.
Twende kwenye neno la Bwana.
Take your seats.
Unaweza kukaa.
Let's go to Matthew 21,
Twende katika Mathayo 21
verse 1 to 3.
ule mstari wa kwanza mpaka wa 3.
And the message that I'm sharing on
Na ujumbe ambao ninaueleza
is at the anointing.
ni upako.
I'm sharing on the anointing.
Nitashiriki kwa habari ya upako.
So read it here.
Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Fage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Now when they drew near Jerusalem and came to Bethphage at the Mount of Olives, then Jesus sent two disciples, saying to them, Go into the village opposite you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her. Loose them and bring them to me. And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has need of them. And immediately he will send them. God bless the reading of his word.
Bwana abariki kusomwa kwa neno lake.
This donkey symbolizes a lot of us.
Huyu punda anawakilisha wengi wetu.
We are tied to a lot of things.
Tumefungwa katika vitu vingi,
But yet the Lord is in need of you.
lakini bado Bwana ana haja nawe.
I said, God is in need of you.
Nasema Bwana ana haja nawe.
That's the reason why he prepared this program,
Hiyo ndio sababu ya kuandaa hii kongamano,
so that he could locate you.
ili kwamba aweze kukupata,
So that donkey,
ili kwamba yule punda
without Jesus sending the word,
bila Yesu kutuma neno,
it would have been miserable.
kwa kweli ingekuwa ni tatizo, shida.
Its life was limited to the tree. Its life was limited to the tree.
Kwa kweli upendo wako ulifungwa katika ule mti.
Without Jesus, your life is limited.
Bila Yesu maisha yako yana ukomo.
When the anointing comes on you,
Upako unapokuja juu yako unapokea thamani.
you receive value. I want to speak over your life, somebody.
Nataka nizungumze na maisha ya mtu.
Value has come to your life.
Thamani inajia maisha yako.
The anointing brings value.
Upako unaleta thamani.
So that donkey,
Kwamba yule punda,
if Jesus had not sent the word,
kama Yesu asingetuma neno,
it would have remained stuck.
angebaki pale pale.
When the anointing comes on you,
Upako unapokuja juu yako,
people will locate you.
watu watakuzunguka, watu watakutafuta.
People will search for you. The way Jesus sent them
Namna ambavyo Yesu aliwaambia
to go and bring that donkey
kwenda na kumleta yule punda,
changed everything.
alibadilisha kila kitu.
You can't remain the same when the anointing is on your life.
Hauwezi kubaki vile vile upako ukiwa juu.
What you need is the anointing.
Unachokifanya ni upako.
You don't need 10 phone numbers on your phone.
Kwa kweli hauhitaji namba 10 katika simu yako.
Just have the anointing.
Uwe na upako tu,
It will bring the results.
italeta majibu.
So that donkey, it's turned around.
Yule punda akaenda, ikafika wakati neno likatumwa kumwachilia huru.
Came the moment the word was sent to release it. There are many people that are called by God, but until the word of God comes,
Wako watu wengi ambao wameitwa na Mungu, lakini hadi neno la Mungu lilipokuja
can they be activated to do what they were born for?
litafanya wafanye kile walichokusudia.
The donkey was there, but it could not move because of something limiting it.
Punda alikuwepo, lakini hakuweza kutembea kwa sababu kuna kitu kilimfunga.
I don't know what is limiting you, But God
Sijui nini Kufunga. Lakini Mungu
is about to set you free because he wants to use you.
anataka kuweke huru kwa sababu anataka kutumie.
As the donkey can't move until it is loosed,
Kama ambavyo punda hakuweza kutembea hadi ilipofunguliwa,
you cannot be used by God until yourself you are free.
hauwezi ukatumiwa na Mungu hadi uwekwe huru.
Every area of your life, may you be free in the name of Jesus.
Kila eneo la maisha yako utakuwa huru katika jina la Yesu.
So that donkey, its value
Sasa yule punda thamani yake haikuwa chochote,
meant nothing, even though no one had ever used it.
wala hakujua na kumtumia.
There are some people, you are honest people.
Kuna watu ni watu waaminifu sana, hamwezi kudanganya, hamwezi kuiba,
You cannot lie, you cannot steal, but still life is miserable.
lakini bado maisha yenu ni ya taabu.
But when the anointing comes on you, everything changes for good.
Lakini upako utakapokuja juu yako utabadilisha kila kitu.
That donkey, it was already a donkey, but still it can't move.
Yule punda tayari alikuwa ni punda, lakini bado hakuweza kutembea.
It's many people being represented.
Inawakilisha watu wengi sana.
You are good people, but being good is not enough.
Nyinyi ni watu wema, lakini kuwa mwema haitoshi.
You need the anointing to release you.
Unahitaji upako kukuweka huru.
I don't know who I'm speaking to.
Sijui nazungumza na nani,
The anointing has come to release you so that you can do signs and wonders.
lakini upako umekuja kukuweka huru ili kwamba ufanye ishara na maajabu.
So that donkey,
Yule punda,
even though it was created as a donkey,
ingawa aliumbwa kama punda,
but his life was limited.
lakini maisha yake yalikuwa yamefungwa.
When God created you, he had already put a gift on your life.
Mungu alipokuumba tayari alikushaweka kitu ndani ya maisha yako,
But what you are lacking is the fire to activate it.
ila unachokikosa ni moto tu wa kukiamsha.
God is about to do something to your life today.
Mungu anakaribia kufanya kitu maishani mwako.
I said, God is about to do something to your life today.
Mungu anakaribia kufanya kitu katika maisha yako leo.
Just like that donkey. Just like that donkey.
Kama yule punda, kuna neno.
There's a word. Jesus sent men
Yesu alituma watu
to go and call for the release of the donkey.
kwenda na kufungua yule punda.
Jesus has sent me to come and bring the word for your freedom.
Yesu amenituma mimi kukutuma na kuleta neno la ukombozi wako.
So when God wants to change your story, he sends men and women with his spirit and his power to set you free.
Mungu anapotaka kubadili historia yako, anatuma wanawake kwa wanaume kwa roho na nguvu ya kukuweka huru.
The anointing is here.
Let me see.
You are living a different person.
Unaishi kuwa mtu tofauti.
You are living a different person.
Unaishi kuwa mtu tofauti.
Everything for that donkey changed the moment a word was spoken.
Kila kitu kwa yule punda kilikuwa ni wakati neno lilizungumzwa.
When God's word has been released over your life,
Mungu anapotuma neno maishani mwako,
even your condition obeys to the word.
hata wale ambao walikuwa wakikutumikia,
I don't know your condition. I don't know your condition.
sijui nini kinachokusukuma,
But it shall bow to what God says about you.
lakini kinakaribia kufanya kile Mungu alichosema kuhusu wewe.
So because Jesus has spoken
Kwa hiyo ilikuwa ni Yesu alizungumza
that the donkey has to be released, and indeed it was released.
kwamba punda awekwe huru, na kwa hakika alifunguliwa.
You are more than a donkey.
Wewe ni zaidi ya punda.
You are more than a donkey.
Wewe ni zaidi ya punda.
You are more than a donkey.
Ni zaidi ya punda.
The Lord is in need of you.
Bwana anakuhitaji.
And so he has sent us to bring the
Na amenituma kuleta neno, neno la uhuru,
word of freedom, so that you can serve him.
ili kwamba umtumikie.
Person.
Watu wanaanza kumuona mtu mpya.
I don't know who I'm speaking to.
Sijui naongea na nani.
As the anointing rests on you today, you shall become a new person.
Upako ukiwa juu yako leo, utakuwa ni mtu mpya.
It happened to Saul in the Bible. It happened to King Saul in the Bible.
Ilitokea kwenye Biblia kwa Mfalme Sauli.
When the anointing rested on King Saul,
Upako ulipokuwa juu ya Sauli,
people question, is this the Saul we know?
watu wakajiuliza, huyu ndio Sauli tunayefahamu?
That means the anointing causes a difference.
Inamaanisha upako ulileta tofauti.
From today, as the anointing of God rests on your life, there shall be a new person.
Tangu leo nasema upako wa Mungu wa juu ya maisha na uwe mtu mpya.
In Jesus' name. So that donkey,
Sasa yule punda,
if Jesus had not released the word,
kama Yesu asingeachilia neno,
it would have died like any donkey.
angekufa kama punda mwingine yeyote.
There are many people, due to situations,
Wako watu wengi kulingana na hali wanazopitia
that have died in their situations.
wamekufa katika hizo hali, lakini wewe, lakini kwako, hali yako
But for you, your situation won't lead you to a grave.
haitakupeleka kaburini.
I said for you, your situation, it won't lead you to an early grave.
Nasema kwako, hali unayopitia haitakupeleka katika kaburi,
Because the Lord has an assignment for your life.
kwa sababu Bwana ana kazi juu ya maisha yako.
You are not dying.
Haujafa bado.
Tell yourself, I'm not dying.
Mwambie jirani yako, jiambie kwamba sijafa, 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 sijafa
I am not dying. I am not dying. I am not dying until I fulfill my assignment.
hadi nitimilize kazi yangu.
So that donkey had an assignment.
Kwa yule punda alikuwa na kazi, Yesu ilikuwa amtumie,
Jesus was to use it. So it wouldn't end at that tree.
kwa hiyo asingefia kule.
God is looking for you.
Yesu, Mungu anakutafuta, Mungu anakutafuta.
God is looking for you. Why you survived that road accident
Ulipopona katika ile ajali mbaya,
is because God has placed an anointing over your life.
ni kwa sababu Mungu ameweka upako juu ya maisha yako,
Why you didn't die at South Bend?
kwamba haujafa katika hicho kifo
It is because God has an assignment for you.
ni kwa sababu Mungu ana kazi kwa ajili yako.
While you are still alive, after all that you've gone through,
Uko hai bado baada ya yote uliyoyapitia,
there's an anointing over your life.
kwa sababu uko upako juu ya maisha yako, uko upako juu ya maisha yako, uko upako juu ya maisha yako
There's an anointing over your life. There's an anointing over your life for signs and wonders.
kwa ishara na maajabu.
All you need is the anointing.
Unachohitaji ni upako tu,
All you need is the anointing.
unachohitaji ni upako tu.
The moment Jesus rode on that donkey,
Wakati Yesu anapanda, anafungua yule punda,
everything changes for that donkey.
kila kitu kilibadilika kwa yule punda.
It's no longer a cheap donkey.
Hakuwa tena punda tu.
Let me speak to somebody.
Ngoja nizungumze na mtu.
When Jesus comes in your life, you have ceased being an ordinary person.
Yesu anapokuja maishani mwako, hauwi tu mtu wa kawaida,
You have become a special person, special person.
unakuwa mtu maalum,
So the presence of the anointing
kwamba ule uwepo wa upako
in the life of a person attracts honor even with people.
katika maisha ya mtu inavuta heshima hata kwa watu.
I am speaking to somebody seated here.
Nazungumza na mtu aliyekaa hapa.
As you receive the anointing of God,
Unapopokea upako wa Mungu,
don't worry about your education background.
usijalishe kwa habari ya historia ya elimu yako.
All you need is the anointing
Unachohitaji ni upako tu
to get the work done.
ili kazi iweze kufanyika.
This anointing is what I'm living on.
Huu upako ndio ninaoishi nao.
This anointing is what is doing for me.
Huu upako ndio unaoitendea kazi.
When I finished my Bible college,
Nilipomaliza elimu yangu ya theolojia,
I wanted to study law.
nilitaka nianze sheria.
God said, you will preach my word, you preach my word, I will pay for you.
Mungu akasema, hubiri neno langu nitakulipia.
I have given myself to preaching.
Nikaingia katika kuhubiri,
And I was given a scholarship. That's how I started to study law.
nikapata kulipiwa kuanza kusoma sheria.
Anointing brings favor.
Upako unaleta kibali.
Watu watakuwa wameshanijua.
There is anointing.
Uko upako.
I don't know who I'm speaking to.
Sijui nazungumza na nani.
What you need is the anointing.
Unachohitaji ni upako.
Your business, you need the anointing.
Biashara yako inahitaji upako.
You need the anointing.
Unahitaji upako.
Tell your neighbor you need the anointing.
Mwambie jirani yako unahitaji upako.
Tell them you need the anointing.
Mwambie unahitaji upako.
You need the anointing.
Unahitaji upako.
The anointing
Upako
brings protection.
unaleta ulinzi.
Write that down. Write that down if you're writing.
Hebu andika hiyo kama unaandika.
When the anointing is over your life,
Kama upako upo katika maisha yako, inaleta ulinzi.
it brings protection. God will not call a person
Mungu hatamwita mtu bila kumlinda.
and not protect them. If you are anointed,
Kama umepakwa,
you have nothing to fear about.
hauna cha kuogopa.
If you are anointed,
Kama una upako,
you are under the protection of the anointing.
upo chini ya ulinzi wa upako.
And you also need to be careful
Na unahitaji kuwa makini
to live a holy life,
kuishi maisha matakatifu,
because that breaks the anointing.
kwa sababu hiyo inavunja upako.
If you stop living a holy life,
Kama huishi maisha matakatifu,
you compromise the anointing.
kwa kweli unajitenga na upako.
So you have to be careful.
Unahitaji kuwa makini
As you walk in the anointing,
unapotembea katika upako.
you must be living a holy life.
Lazima uishi maisha matakatifu.
I know very well
Ninajua vizuri sana
there are places
kuna mahali siwezi kwenda, na kwa kweli siendi,
I shouldn't go, and I never go there because God has not sent me there.
kwa sababu Mungu hajanituma mimi huko.
If I go in my own knowledge, I've rebelled.
Kama nitaenda kwa elimu yangu mwenyewe, nimeasi,
The anointing will not protect me.
upako hautanilinda.
So for me to see the protection
Kwangu ili nione ulinzi wa Mungu,
of God, I need to walk where God tells me to be.
nahitaji kutembea pale Mungu anaponielekeza niende.
The anointing
Upako
is not for sale.
si wa kuuzwa.
The anointing is not for sale.
Upako hauuzwi.
Did you hear me?
Umenisikia?
The anointing is not for sale.
Upako hauuzwi,
And that is witchcraft.
na hiyo ni uchawi.
If they tell you to say you have to pay to receive this anointing, it's not from the Holy Spirit.
Wakikwambia unahitaji kulipia upate upako, huo sio wa Roho Mtakatifu.
The anointing is for free.
Upako ni bure.
The Bible says, freely have you received,
Biblia inasema bure mmepokea na bure mtatoa.
freely shall you give. The anointing is not for sale.
Upako sio wa kuuzwa.
I don't know what you are going through,
Sijui unapitia nini,
but you know what the word has said about your life.
lakini unajua neno limesema nini kuhusu maisha yako.
Or you are like that donkey
Au wewe ni kama yule punda umefungwa kwenye mti
tied to the tree, yet the master is in need of you.
na bado Bwana anakuhitaji.
You need the anointing.
Unahitaji upako.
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 When the glory of God rests on your life,
Utukufu wa Mungu ukikaa juu ya maisha yako,
you shall become the topic.
wewe utakuwa ni mada.
I said, when the anointing of God is over your life, you shall become the topic.
Nasema upako wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yako, utakuwa ni mada ya kuzungumzwa.
Everybody wants to know you.
Kila mtu atataka kukujua, kila mtu atakuzungumzia,
Everyone will talk about you. Because you become a wonder that they don't understand.
kwa sababu umekuwa kitu cha ajabu ambacho hawaelewi.
In few minutes,
Dakika chache zilizopita
this place we are going to charge it up. We are going to charge this place up.
tunaenda kuichaji hapa mahali tunapopachaji.
Some of you,
Baadhi yenu
you've been running away from the calling of God.
mmekuwa mkikimbia, lakini leo Mungu anakutafuta.
But today, God is looking for you. God is looking for you.
Mungu anakutafuta.
God is looking for you.
Mungu anakutafuta.
God is looking for you.
Mungu anakutafuta.
The anointing
Upako
is not for sale.
hauuzwi.
Are you available?
Je, unapatikana?
That's the question.
Hilo ni swali.
Are
Kuona katika roho.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
You cannot lead if you don't have a prayer life.
Hauwezi kuongoza kama hauna maisha ya maombi.
You need to be a student of prayer.
Unahitaji kuwa mwanafunzi wa maombi,
And anointing only comes when you pray.
na upako unakuja tu kwa maombi.
If you don't have the eyes of the Spirit,
Kama hauna macho ya rohoni,
you will lose your head like Samson.
utapoteza kichwa chako.
Cry to God for the anointing for your business.
Unahitaji upako kwa ajili ya biashara,
May you receive the anointing for business.
upako kwa ajili ya biashara.
May God give you anointing for wealth.
Mungu akupe upako kwa ajili ya mali,
May the anointing of wealth come over your lives and break the bondage of poverty.
upako wa mali uje juu ya maisha yako. Upako, ninavunja roho maskini.
The anointing of wealth.
Upako wa mali, upako wa mali.
The anointing of wealth. You shall do the work of God without struggle.
Hautafanya kazi ya Bwana kwa kutaka, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. An anointing for a new level.
Upako kwa ajili
May you receive the anointing for a new level.
upako kwa ajili ya ngazi,
May you receive an anointing for a new level.
upako kwa ajili ya hatua.
May you receive the anointing for a new level.
Pokea upako kwa ajili ya hatua mpya.
May you receive an anointing for a new level.
Pokea upako wa hatua mpya.
Father, in the name of Jesus, touch your people now.
Baba, katika jina la Yesu, gusa watu wako sasa katika hatua mpya, katika kiwango kipya,
A new level, a new dimension. We begin to push you to new levels.
waje katika kiwango kipya,
An anointing for new things.
wapake kwa vitu vipya,
An anointing for promotion.
wapake kwa ajili ya kupanda cheo, upako kwa ajili ya kupanda cheo, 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 upako kwa ajili ya kupanda cheo, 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 kupanda cheo,
An anointing for promotion. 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 Anointing for promotion. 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 An anointing for promotion.
upako kwa ajili ya kupanda cheo, upako kwa ajili ya kupanda cheo, upako kwa ajili ya kupanda cheo, upako kwa ajili ya kupanda cheo,
An anointing for promotion. An anointing for promotion. An anointing for promotion. May the anointing rest over your life.
upako uwe juu ya maisha yako,
May the anointing rest over your career.
upako uwe juu ya taaluma yako, upako uwe juu yako,
May the anointing rest over you. An anointing for promotion.
upako kwa ajili ya kupanda cheo.
Sheketorobosakaya. Sherabondorobosaya.
Raboboshi.
Fresh anointing.
Upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya,
Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing.
upako
Fresh fire. Fire. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing.
upako mpya.
From the head to the sole of your feet. Be filled with the Spirit of God.
Pokea Roho.
I speak the fire of the Spirit of God.
Zungumza moto na Roho Mungu.
Lord, thank you that you're going to use this brother.
Bwana, asante utamtumia ndugu huyu.
Activate him, oh God.
Anzisha ndani yake
Help him to know who he is.
ili ajue ulipo,
Help him to discover himself.
umsaidie kujitambua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Father, for the fire.
Asante Baba kwa ajili ya moto, asante kwa ajili ya upako.
Thank you for the anointing. Right now, let the hand of God touch you.
Sasa acha mkono wa Mungu kuguse popote ulipokaa.
Wherever you are seated, fire in your bones.
Moto katika mifupa yako, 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 moto katika mifupa yako.
Fire in your bones. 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 I speak the fire of God in your bones to do exploits.
Nazungumza moto wa Mungu. Bwana akutumie kufanya zaidi,
Every powers of the enemy that have fought your rise, we come against anything that has stood in your way.
na kila nguvu za adui tunakuja kinyume ambazo zimesimama katika njia, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fresh fire. I want to be in the mood